Hivi haya maelezo yote, mume akifa, yani ni mume gani hukaliwa eda la kufiliwa? Short and clear. Yoyote atakayekuoa baada ya kuoa ndoa iliyokuwa sahihi, akifa sawa, amemjua mkewe, hakumjua, amemuona, hakumuona. Sijazungumza kumuingilia. Wajua zamani nyinyi mlikiozeshana na pengine mtu hamuyui mke akamuona baada ya fanya nini ya ndoa. Sisi tumeelezewa, nafikiri kina Ahmad Albeiti wameyakuta hayo, sio? Yani ndio mzee ilikuwa namna hiyo. Ukioa hata humjui yule mke, manake babako amekwambia tushakuposea na harusi. Mimi najua katika familia yangu kuna mtu alitukuliwa siku hiyo tu akaambiwa nenda, nenda kavae, hiyo ni harusi yako. Siku hiyo ameambiwa hiyo hiyo siku ya Alhamisi, leo kuna maulidi mahala na baada ya maulidi ndo harusi yako. Na maulidi mmemkumuona Ahmad hapa, ilikuwa maulidi ya mwenye amini. Ushahidi huo ndo naukumbuka. Siku ya baada ya maulidi akaozeshwa. Hamuyui mke amemuyua hapo, kijana cha fulani. Sasa huyu aliozeshwa hata mke hamjui. Baada ya kuozeshwa tu amesema nimekubali kumuoa kwa mahari fulani au kwa mahari tulosikizana. Akafa mume, mke lazima aketi eda, mke lazima aketi eda na watarithiana. Au akifa mke, mume atamrithi. Lakini lau akimpa talaka kabla hawajaingiliana, hana eda. Kwa kuacha hakuna eda, kwa kufa hatuangalii waligusana au hawakugusana, walijuana au hawakujuana. Akifa mume, mke lazima aketi eda la kufiliwa. Kwa hiyo hiyo miaka 4 mingi sana, umefahamu ha? Au ni midogo sana, hata wangekaa miaka 20 hawajagusana, akifa eda ni lazima. Eda kwa kufa, yani kifo hakikati alaka ya ndoa baina ya mume na mke. Hata mume amemuata mkewe talaka moja au talaka mbili, mume akifa tutaitransfer ile eda kutoka eda la kuata ende kwenye eda, na ataanza mwanzo. Sio seme huku nilikuwa nishaka mwezi mmoja, hujakaa lolote. Tuko mume amemuata mke talaka moja au talaka mbili, amemuata. Kinyume lao mke amekwenda akafisahi. Jamanini, nifahamuni vizuri, wallahi huelezea kwa makini, lakini hapa hapa kuna mtu atakuya afanyie atakawe. Mume amemuata, kuna tofauti ya kuata, kuna tofauti ya kwenda kujiachisha. Ukifisahi haambiwi huyu ni mtalaka wako, manake wewe na yeye hakuna tena ndoa asili, ni kama hamkuwahi kuoana. Ukifisahi ni kuivunja ile ndoa. Mume akikuata ni kwamba ile talaka ni kama video, ni kitu angalia kwenye YouTube ukastop. Haimaanishi kwamba ile haiko tena, ni wewe tu umesimamisha. Ukitaka gusa iendelee, si ndio? Sasa ukimuata talaka moja au talaka mbili, ukifa na bado yuko kwenye eda, hata eda ilikuwa bado kidogo tu aoshe nyele, ukifa aanza kuhesabu miezi 4 na siku 10. Ama umemwacha talaka tatu au amefisahi, ukifa kufa mwana kufa, eda ni lile lile. Kwa nini? Kwa sababu wewe na yeye mumeshamaliza contract. Umemwacha sasa, talaka ni ya ngapi? Talaka ni ya ngapi? Ukifa, hata umemwacha leo ukafa leo leo, mmekuacha talaka tatu leo leo ukafa, hamurithiani wala hakae eda la kufiliwa, kwa sababu mmeshamaliza contract baina yako wewe na yeye. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Naam, asante. Twende swala lako la pili.